Anapokea al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake na al-Imam At-Tabarani katika mu'jam yake, na vile vile al-Imam Abu Nuaim Al-Asfahani katika Hilyatul Awliya kutoka kwa sahaba Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-makru wal-khida'u fi an-nar. Makr, vitimbi, na khidaa zipo motoni. Ahibati fillah, katika huu ulimwengu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sunan zisizobadilika na ameweka kanuni zisizobadilika. Na katika kanuni ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ni ile ambayo kwamba ameitaja katika Al-Qur'an Al-Karim alipotuambia, wala yahiqu al-makru as-sayyi'u illa bi ahli, vitimbi viovu havitawarudia isipokuwa wenyewe vitimbi kama vile. Hii ni sunna kaunia ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu ulimwengu. Asli kati ya wanadamu ni taawun, watu kusaidiana, kushikana, kupendana, sio kuchimbana na kufanyiana vitimbi. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amekataza jambo kama hili ama tabia kama hii mbovu katika hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn al-Mubarak katika kitabu Zuhd kutoka kwa al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tamku wala tu'in makira, usifanye vitimbi na usimsaidie yule ambaye kwamba anafanya vitimbi. Akakataza kabisa. Na ndio maana al-Imam Ibn Hajar al-Haytami katika kitabu chake Az-Zawajir an Iqtirafi al-Kabair akahesabu moja katika madhambi makubwa ni kufanya vitimbi viovu. Kisha akasema huwa min kabairi al-batin, ni katika madhambi makubwa ya ndani. Akasema wa huwa a'dhamu min as-sariqati waz-zina, na dhambi yake ni kubwa kuliko zina na kuliko kuiba. Swala la kufanyia watu vitimbi.